Yes, karibu tena kwa mara nyingine, tunaendelea kupeana yale maajabu yote ambayo yanaendelea kutokea katika dunia hii ambayo tunaishi. Yes, kama umesha subscribe niseme shukran, lakini kama bado ni kuombe basi kuweza kusubscribe ili kuwa unapata info zote zinazojili ndani na nje ya nchi. Mwaka 2011, Tempesti Harrison, binti wa umri wa miaka 19 kutoka Florida, US, alidai kuwa alikuwa anapenda sana kula sabuni. Alikuwa anakula sabuni hadi vipande 5 vya sabuni kila wiki. Akienda kuoga anaanza kunyonya sabuni. Alikuwa anabwia poda pia. Sijui kama unanielewa nikisema alikuwa anabwia poda pia. Yes. Unaripoti mtandao wa Daily Mail wa Uingereza Februari 8, 2011. Madaktari walisema kwamba hali hiyo ni hatari sana kwake kwa sababu inaweza kumuua. Lakini binti huyu Tempesti wa umri wa miaka 19 kutoka Florida alisema kuwa anapenda sana kula sabuni na humaliza vipande hadi 5 kwa wiki. Mbali na sabuni pia, Tempesti alisema kuwa anapenda sana kupugia poda. Nakumbuka mara ya kwanza nililamba poda kwenye vidole vyangu, ilikuwa tamu sana. Alisema kuwa alikuwa anajua kwamba kula sabuni ni hatari, lakini yeye hakulizingatia kabisa hilo. Alikuwa anakula sabuni na kubwia poda kila siku anapoamka asubuhi. Alikuwa anakula hadi vipande 5 vya sabuni kwa wiki. Nikiwa naoga napenda kutumia sabuni ya rangi ya kijani kibichi, natengeneza sabuni kidogo na kisha naanza kuinyonya. Najisikia raha sana nikila asubuhi kuliko nikioga nayo. Baada ya kula sabuni kwa miezi 6, Tempesti alianza kujiona hayuko sawa, ndipo alipoanza kutafuta ushauri wa kitabibu. Alihofiwa kuwa na ugonjwa wa PICA ambao mtu hujisikia kula vitu visivyo vya kawaida kama vile nyasi, plastiki na hata vitu vingine vya ajabu visivyo ambavyo ni vyakula. Yes, haya yote naendelea kukupatia hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Tukuombe kusubscribe, kulike na comment ili uendelee kuyapata mengi na mengine zaidi ambayo tunaendelea kukupatia.